Mnamo tarehe 18 ya mwezi wa tatu mwaka 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa unakwenda kunguruma mchezo wa haja kwelikweli, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya klabu kutoka pale nchini Guinea. Hapa na wazungumzia Horoya ambao hawana cha kupoteza katika mchezo wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na hii leo Best TV tunakwenda kuangaza orodha ya michezo minne ya mwisho ambayo Horoya ameweza kuicheza, lakini pia ameweza kufunga magoli mangapi na kufungwa magoli mangapi, ili tuweze kupima uzani wao katika mchezo wa tarehe 18 siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jina langu naitwa Mbwile Musa, na kukumbusha tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mchezo wa kwanza CAF Champions League aliweza kutoa suluhu ya bila kufungana na Vipers pale nchini Uganda, lakini pia mchezo wa pili aliweza kucheza dhidi ya Raja Casablanca ambapo Horoya alisafiri moja kwa moja kutoka pale nchini kwa Guinea kwenda kucheza na Raja Casablanca pale nchini Morocco, akapoteza bao 2-0. Lakini pia mchezo wa tatu akarudiana na Raja Casablanca ambapo Horoya akaweza kupoteza bao 3-1 pale nyumbani kwao Guinea. Na mchezo wa mwisho ambapo ni mchezo wa nne alicheza mchezo wa ligi kuu pale nchini Guinea ambapo alicheza na klabu ya Satellite ambapo Horoya aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Katika michezo minne ambayo tumeweza kuiangalia, Horoya ameweza kuruhusu mabao 5 huku yeye akiweza kufunga mabao 2 tu. Mechi nne za mwisho Horoya ameweza kushinda mchezo moja, suluhu moja na kupoteza michezo miwili. Kwa hivyo mchezo wa tarehe 18 katika dimba la Benjamin Mkapa anakutana na Simba. Lakini katika msimamo wa ligi kuu pale nchini Guinea, Horoya anaongoza akiwa ana alama 32, huku mechi ambayo ameweza kucheza mechi 14 akiwa ameweza kushinda michezo 10, kudraw michezo miwili, lakini pia akapoteza michezo miwili. Huyo ndio kinara wa ligi kuu pale nchini Guinea. Je, Horoya ataweza kutoka kwa Mkapa ama hatoki? Niandikie hapo maoni yako katika sehemu ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa.